Karibu kwenye Shuhuda za Matumaini, ambapo unapata fursa ya kusikiliza visa, mikasa na matukio mbalimbali ambayo yanatokea kwenye maisha yetu. Na kupitia visa na mikasa hiyo tunaweza kupata mafunzo na tunaweza kurejesha matumaini katika mapito ambayo tunayapitia. Haijalishi unapitia mapito ya aina gani. Yawezekana unapitia mapito ya kiuchumi, unapitia mapito ya kiafya, au mapito ya mahusiano, ajira na kadhalika. Lakini yapo mafunzo ambayo tunayapata kupitia mapito hayo. Naomba nikusimulie kisa ambacho kinaweza kukusaidia kutoka mahali ulipo na ukarejesha matumaini. Wakati fulani nikiwa nikitoa huduma kwa mwinjilisti Pascal Cassian, wengi wanamfahamu kama mwimbaji wa nyimbo za Injili na mhubiri. Pascal Cassian wakati akipitia mapito ya kiafya baada ya kupata ajali ambayo ilipelekea kibofu chake cha mkojo kupasuka. Kwa hiyo alikuwa akitumia ule mrija na mfuko maalum wa kuhifadhia mkojo, lakini pia alikuwa amevunjika mguu wake na nyonga pia ilikuwa imefyatuka. Ni kipindi ambacho alikuwa akipitia wakati mgumu sana, kwa sababu hata wale ambao walikuwa wakimsaidia kwa michango, kwa maana ya kutoa fedha, kumpeleka hospitali, ilifika mahali ni kama walikuwa wamekata tamaa, na baadhi ya watu walikuwa wakizungumza maneno magumu, maneno mabaya, maneno ya kukatisha tamaa, na hayo yote yaliendelea kumweka Pascal Cassian kwenye wakati mgumu. Sasa siku moja wakati ameenda hospitali baada ya kuendelea na matibabu na kuonekana kama tatizo lake halina matumaini ya kupona, alipata taarifa ambayo ilimshtua kidogo. Alipokuwa akizungumza na mmoja wa madaktari, alimwambia kwamba tatizo lake ili aweze kupona anatakiwa afanyiwe upasuaji, afanyiwe operation. Operation ambayo ilikuwa inaenda kubadilisha mfumo wake wa mkojo, lakini mfumo wake wa uzazi, kwa sababu badala ya kukojoa kama mwanaume angekuwa sasa anakojoa kama mwanamke baada ya kufanyiwa huo upasuaji. Hii ilikuwa ni habari ngumu sana ambayo ninaamini kama wewe ni mwanaume unasikia habari hii, unaweza ukapata msongo wa mawazo kwamba ulikuwa unaona wewe ni mwanaume, unakojoa, unajisaidia kama mwanaume, sasa unabadilishiwa mfumo uweze kuwa unakojoa kama mwanamke. Ni habari ambayo sio tu inaweza kumkatisha tamaa mwanaume, lakini pia kama ni mke au mwanamke au ni mwenza, una mume wako, una mwenza wako, na unapopata taarifa kama hii, ni taarifa ambayo inakatisha tamaa, ni taarifa ambayo inakondesha mifupa, maana unaanza kufikiria nini hatima ya maisha ya mahusiano, unaanza kuwaza nini hatima ya maisha ya kuwa mwanamme, ya kuwa mwanamke, ya kuwa mke wa mtu. Kwa hiyo hii ilikuwa ni habari ambayo ilikuwa ni ya kukatisha tamaa. Kwa hiyo Pascal alipokea hiyo taarifa, lakini ilikuwa ni taarifa ambayo ilihuzunisha. Lakini taarifa ya pili ni kwamba siku nyingine wakati akiendelea kupata matibabu, kumbuka ana tatizo bado la mkojo, kibofu cha mkojo hakifanyi kazi, kwa hiyo anatumia usaidizi wa kibofu kingine cha nje ambacho kinakuwa ni mfuko, na ule mfuko una mrija ambao unaingia katika sehemu yake ya uzazi, ndio mkojo unatoka unahifadhiwa kwenye ule mfuko. Kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia habari za kiafya wanajua huo mfuko unavyotumika. Kwa hiyo ilifika wakati ambapo ule mkojo ulipokuwa ukitoka kwenye eneo la kizazi chake kwenda kwenye mfuko ule wa nje, anaona inatoka damu, lakini damu zimechanganyikana na usaha. Kwa hiyo anakuwa anauona kwenye ule mrija, anaona usaha, anaona na damu. Hii ni hali ambayo ilikuwa inamtisha sana, lakini sio tu kumtisha, ni hali ambayo ilikuwa inaambatana na maumivu makali, na kuna wakati alikuwa anatumia vidonge vikali vya kutuliza maumivu ili aweze kukaa sawa, lakini bado ilifika wakati vile vidonge vilikuwa havifui dafu. Alikuwa akichoma sindano za kutuliza maumivu, lakini zile sindano wakati fulani zilikuwa zinadunda, hazifanyi kazi. Wakati akiendelea na hayo mapito, hajui nini hatima ya maumivu na mateso anayoyapata. Siku moja wakati akiendelea kupambana na madaktari, kuwauliza inakuwaje, nitafanyaje, daktari mwingine naye alimpatia taarifa. Haikuwa taarifa ya matumaini, ni taarifa ya kukatisha tamaa. Taarifa hii ilikuwa inasema kwamba wewe Pascal, kutokana na tatizo lako hili huwezi ukapona hata ukienda mahali popote duniani, hata ukienda kwenye hospitali gani, hata ya mabingwa, huwezi kupona. Njia iliyobaki hapa, kubali tu ushauri kwamba ufanyiwe operation, na kupitia hiyo operation mfumo wako utabadilika. Badala ya kukojoa kama mwanamume utakojoa kama mwanamke. Lakini operation hiyo aliyokuwa akiambiwa iliambatana na changamoto nyingine, ni kwamba anapofanyiwa operation hiyo anatakiwa miguu yake iwe imening'inizwa. Haya ni maneno ambayo alikuwa akiniambia Pascal mwenyewe kwamba inakuwa imening'inizwa juu ili kuweza kusaidia uponyaji wa ile operation. Kumbuka sasa amefanyiwa operation, imegeuka badala ya kutumia mfumo wa kawaida kama mwanaume, sasa atakuwa anakojoa kama mwanamke. Kwa hiyo operation ile ilibidi kwamba kama atafanyiwa basi ananyooshwa miguu yake, inapanuliwa, inaning'inizwa hivi ili kusaidia ule uponyaji. Ilikuwa ni habari ngumu. Kumbuka mara ya kwanza aliambiwa kwamba atafanyiwa operation ya kubadilisha mfumo wa ukojoaji, mfumo wake wa mkojo. Alafu cha pili anaambiwa kwamba hata akienda mahali popote duniani hawezi kupona, hawezi kubadilisha matokeo. Hii ilikuwa ni habari ambayo ilikuwa inakondesha mifupa. Na hivi karibuni pia, wakati Pascal Cassian akipitia changamoto nyingine ya kiafya, kama ambavyo wengi wameona kwenye mitandao ya kijamii, wameibuka watu, wameibuka wahubiri, wanaojiita watumishi wa Mungu. Wengine wanasema wewe Pascal utakufa, huponi. Wengine wanasema Mungu amenionyesha hauponi, utakufa. Haya ni maneno ambayo anapoyasikia mtu anayepitia katika changamoto kama ya Pascal, au anapokuwa mgonjwa, hata kama hahusiani na Pascal, lakini anafuatilia habari za ugonjwa, inawezekana kile ambacho anakipitia Pascal Cassian anakipitia na mtu mwingine. Kwa hiyo yule mtu mwingine anaposikia maneno haya ya mgonjwa mwenzake, anaambiwa hautapona, utakufa, anajisikiaje? Kwa hiyo wakati fulani kwenye maisha, naomba tujifunze. Wakati fulani kwenye maisha tunapopitia changamoto, tunapopitia migogoro, tunapopitia mapito, yawezekana ni ya kiuchumi, yawezekana ni changamoto za kiafya, yawezekana ni changamoto za mahusiano au ajira, kipato na eneo lolote ambalo linagusa maisha ya mtu. Wakati fulani zinaweza kuibuka sauti ambazo zinaweza kukukatisha tamaa, sauti ambazo zinaweza kukurudisha nyuma, sauti ambazo zinaweza kukufanya uendelee kuona mbele kuna giza. Hiyo ni hali ya kawaida ambayo huwatokea wengi kwenye maisha yao. Mimi nataka nikupe matumaini, nikupe kitu ambacho kitakusaidia. Pascal Cassian, pamoja na kwamba alisikia maneno mengi ya kukatisha tamaa, Lakini wakati wa Mungu ulipofika, Mungu aliinua mtu. Mungu aliinua mtu ambaye alisema, Pascal, mimi nitajitolea, utaenda kutibiwa nje ya nchi kwa watu ambao ni wataalam, wenye teknolojia, wenye uzoefu, waliobobea, ili uweze kurejea ukiwa salama. Na kweli Pascal alikwenda, akaenda kutibiwa nje ya nchi, akaweza kupata nafuu ya changamoto yake na akarejea katika hali yake ya kawaida. Yale maumivu, ule mfuko aliokuwa akiutumia wa kuhifadhia mkojo, sasa hatumii tena. Ukawa ndio mwisho wa matumizi ya kibofu cha mkojo ambacho kilikuwa kiko nje. Ukawa ndio mwisho wa maumivu aliyokuwa akiyasikia. Kwa hiyo akawa amepona. Amepona nyonga, mguu wake uliovunjika amepona. Yawezekana na wewe unapitia changamoto kama hiyo. Yawezekana katika changamoto yako watu wamekata tamaa, au wewe mwenyewe umeanza kukata tamaa. Lakini ngoja nikwambie kitu. Mungu hujibu kwa majira na wakati wake. Haijalishi ni mapito gani unayoyapitia, yapo kwenye hatua gani, lakini wewe endelea kumtumaini Mungu, kwa sababu anayejua hatima ya maisha yako, anayejua hatima ya mapito yako ni Mungu mwenyewe aliyekuleta hapa duniani. Kikubwa ambacho unatakiwa kukifanya ni kumtumaini, ni kumtegemea, kwa sababu hata katika hayo mapito bado Mungu yupo. Hata katika nyakati ngumu, nyakati ngumu haziwezi kumfanya Mungu asiwepo. Mungu ni yani Mungu tunasema yeye niko ambaye niko, yani yeye yuko tu. Haijalishi wewe unapitia mapito ya namna gani, haijalishi wewe upo kwenye hatua gani, Mungu bado yupo. Endelea kumtumaini, endelea kumwomba yeye. Yawezekana unapitia changamoto kwenye ndoa yako, yawezekana unapitia changamoto kwenye mahusiano ya uchumba, au yawezekana unapitia changamoto ya kiafya, iwe ni changamoto yoyote. Yawezekana unapitia changamoto katika huduma yako. Mungu amekupatia huduma, Mungu amekupatia karama, amekupatia kipaji, amekupatia zawadi, lakini hiyo zawadi aliyokupatia inaendana, inaambatana na ushindani mkubwa, majaribu makubwa, mvutano mkubwa, mgogoro mkubwa. Hiyo isikufanye ufikiri kwamba Mungu hayupo. Mungu hajawahi kuwa hayupo. Katika usemi wa Kinyakyusa, usemi wa wahenga wa kale unasema, ungali ukupapigwa mapumba ghalipo. Kwa Kiswahili wanatafsiri kwamba kabla wewe hujazaliwa makaburi yalikuwepo. Na mimi nakwambia kwamba kabla wewe hujazaliwa Mungu yupo. Kabla ya hayo mapito yako Mungu yupo. Wakati wa hayo mapito yako bado Mungu yupo. Endelea kumtumaini Mungu ili uwe na mwisho ulio mwema. Mungu akubariki na aendelee kukuvusha katika changamoto ambayo unaipitia. Mungu aendelee kukutendea muujiza, aendelee kujidhihirisha katika mapito ambayo unayapitia. Wapo wengi ambao wanapitia mapito, wanapitia nyakati ngumu, lakini yote hayo yana mwisho. Omba Mungu akupatie mwisho ulio mwema, na mwisho wa siku uweze kuurithi ufalme wake. Mungu akubariki sana. Iwapo una jambo ambalo unahitaji ushauri, unahitaji mwongozo, usisite kuwasiliana pamoja nami katika mawasiliano ambayo yanaambatana pamoja na ujumbe huu.